Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Tunaona juhudi zilizofanywa. TARURA mmefanya mabadiliko makubwa sana, yamefanyika makubwa, mmeokoa maisha ya watu. Mimi Engineer Sefu alifika kwenye eneo moja na anamshukuru amejenga daraja pale. Pale walikuwa wanakufa watu kila mwaka, leo hii wale watu hawafi pale. Na kuna sehemu ambako hakuna toka uhuru kulikuwa kujawahi kufika barabara. Sasa changamoto zilizopo kwenye barabara za TARURA mmezifungua, lakini kuzilinda zile barabara hamna budget. Kwa hiyo nalo hili mliangalie kwamba msifungue tu hizo barabara, zinahitaji zifanye nini, ziwe na matengenezo.
Sasa pamoja na mambo mazuri kuboresha miji yetu mikubwa, lakini je, mgawanyo wa hizi rasilimali umekuwaje? Pale Rorya anataka huyu mzee wa Ifakara, yani hata kilomita 10 akimpa kilomita 10. Kuna Mheshimiwa Rusa amesema hapo, sijui nani amesema kwamba hakuna barabara hata ya lami kwenye jimbo lake. Kwa hiyo tuiangalie yote hayo katika package kubwa, kwamba sawa tunaboresha miji mikubwa, flyover zimeshakuwepo Dar es Salaam, wamejenga mabilioni mabilioni ya pesa, huku kwetu tunahitaji ndogo ndogo, yani at least kila sehemu mgawanyo huu uwepo, kwa sababu kote wanaishi wananchi na wote ni Watanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo muangalie Mheshimiwa Waziri kwa busara, najua mnaweza.
Kwa hiyo hizi comments zote, maoni yenu waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezipokea na alimalizia vizuri sana Mheshimiwa Ulega kwamba sasa mpira uko huku, yaani umetoka golini, mpira uko huku. Sasa sisi ngoja tuende tukaone namna ya kuchakata na tutapata majibu ambayo tutakuja nayo ili tusijibu swali moja moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako, kama utaridhia niishie hapa. Nashukuru sana, asante.
Kupitia dirisha la majanga, hii linajulikana kama Crisis Response Window, umeidhinishiwa mkopo wa nyongeza dola za Marekani milioni 100, ambapo kati ya hizo barabara za wilaya kwa maana zilizo chini ya TARURA wamepata dola milioni 30 na barabara za kitaifa kwa maana TANROADS wamepata dola milioni 70 kwa ajili ya kurejesha miundombinu hususan madaraja iliyoharibiwa na majanga ya mvua za El Nino na kimbunga Hidaya mwaka 2024 katika mikoa yote iliyoathirika Tanzania bara. Hadi sasa mchakato wa kuwapata washauri elekezi kwa ajili ya usanifu na usimamizi wa ujenzi upo kwenye hatua za mwisho. Waheshimiwa wenyeviti na wajumbe, intervention ambazo zitafanyika kwenye marekebisho haya ni permanent, sio zile unafanya alafu baada zikinyesha mvua misimu miwili inaondoka. Na hivyo mipango yake sasa inachukua muda toka mkopo huu ulivyotolewa. Ndio sababu sasa hivi hatua iliyopo ni ya kuwatafuta washauri elekezi kwa ajili ya usanifu na usimamizi wa ujenzi ambao kwa sasa hivi uko kwenye hatua za mwisho.